Bwana na bibi wameishi, lakini alafu ifike mahali shekhe, bibi anajivua katika hii ndoa, anajivua kwa sababu ya sababu, ama anajivua kwa sababu labda ameona kwamba mapenzi hayasongei tena mbele, lakini alafu yule bwana anampatia masharti yule bibi, anamwambia kama ni hivyo, mimi hii ndoa kujivua kwako basi mpatie 500,000 ama mpatie kile kima anachotaka mimi. Sasa swali linakuja hapa shekhe, kujivua mwanamke katika ndoa kuna kima maalum ambacho kiliwekwa ama kima cha zungumzwa na yule bwana kwamba nipatie kima hiki ndio katika hii ndoa ndio ujivue?
Kuna sababu nyingi tu, lakini tufaradhie kwamba amepata huyu mwanamke sababu ya kujivua katika ndoa. Ni lazima tuelewe mwanamke amepewa ruhusa hii, lakini katika mabano sana.
Kweli.
Isiwe ni kitu ambacho kwamba mwanamke anacho mkononi kama jiwe, yani akijisikia vurumiza tu, ya kwamba kila wakati mimi nataka talaka yangu, mimi nitajivua katika ndoa. Wanawake wasiishi hivyo. Amepewa ruhusa hii, yani mwisho kabisa katika mabano, amefika ukutani kujivua katika ndoa. Hili lazima lieleweke. Halafu masala ya mwanamke kujivua, nafikiri wanafiki walizungumza maneno hayo, sio wote, ya kwamba huyu mwanamke basi kama anajivua kuna kitu aregeshe, amregeshe mume.
Kweli.
Bila shaka hikma yake ni kwamba mume ndiye mwenye talaka.
Kweli.
Lakini sasa leo imetokea mke ni kama kwamba anataka kumwacha mume.
Kweli.
Kwa hivyo kwa sababu amechukua jukumu sio lake, aambiwa atoe kodi. Aambiwa atoe kodi, ampe mume. Kodi yenyewe ni nini? Masala haya yanachukuliwa kutoka kwenye hadithi. Ilikuja bwana mmoja, mama mmoja kaja akasema, mimi kwa mume fulani simtaki. Akaulizwa umtaki? Akaambiwa umepewa mahari kiasi gani na huyo mume ambaye kwamba umtaki? Akasema alinunulia shamba. Akaulizwa, je, unaweza kumregeshea shamba yake? Akasema ndio naweza. Akaambiwa mregeshe, mregeshe, bimaana mregeshe ujivue. Na hapa ni kwamba alirudishia shamba yake na akatolewa kwenye ndoa.
No.
Sasa asili ya masala ni hapa, lakini wanachuoni wakayachambua haya masala wakasema mwanamke kutoa kitu basi sio lazima kitu kikubwa, ni kitu kidogo kuishiria kwamba nimetoa kodi, kitu kidogo. Maanake wengine wametoa mahari makubwa. Sasa hilo sio lazima mahari yale yatafutwe yatolewe, atoe kitu cha kujionyesha kwamba mimi nimetoa kitu.
No.
Lakini sasa swali lilouliza Sheikh Makoroma, nafikiri tumezipata ni kesi hapa ofisini.
No. No.
Mwanamke anataka kujivua katika ndoa, yule mume kwa sababu ya kumkomoa anamwambia niregeshee mali yangu. Mali nini? Mali ni zile zinazotolewa wakati wa posa. Yule barobaro ametakikana vitu kwa wazazi wa mke. Sasa barobaro ataka vile vitu vyote aregeshewe, ambapo kwamba hapa sio jukumu la mke. Huyu katoa vitu kwa wazazi, sasa leo anataka vitu vyake. Huwa sio hivyo, sio hivyo, makosa. Yaani unafanya kitu ambacho kwamba dini haipo wala dunia haipo. Wewe cha kuregesha ni umwambie mke nataka mahari yangu. Na angalia Sheikh Makoroma, kitu cha aibu ni kwamba huyo mume anayetaka vitu vyake, mali zake ziregeshwe kutoka kwa wazazi.
No.
Mahari aliambiwa nipe 20,000, ametoa 3,000.
Hata shilingi 1,000.
Unaona Sheikh Makoroma ametoa 1,000.
Naam.
Huyo mume ambaye kwamba anataka kuregeshewa mali zake zote alizotoa.
Naam.
Wengine katika vitu vya kushangaza ni kwamba mahari hajaanza, au aliambiwa mahari 20,000 akatoa 1,000 au 3,000.
Kweli.
Sasa huyu haki yake ni aregeshewe 3,000 zake, ndio imaliziki, iregeshwe.
Na kama alitoa 1,000,
Lakini anasema nataka mali zile nilizotoa, sijui 100,000 na kile kiduka chote aregeshewe. Hii sio sawa, makosa makubwa.
tunasema kulingana na sheria ni kwamba mwanamke kujivua katika ndoa anaregesha yale mahari tu aliopewa, kama ni 1,000, kama shilingi 20,000 aregeshe zile zile. Kwa hivyo naona kwamba watu washaelewa shekhe hapa. Kwa hivyo hakuna mambo sema nitaka pesa hizi ndio nikuache.
Makosa ni kutojua.